Mungu atakusudia na itakuwa ni ya baraka. Haleluya. Nilipokuwa nauliza Mungu, sasa tumekuja mahali ambapo ni mahali mpya, na sio mpya tu kwa sababu vile mama amesema hapa tulipokuwa tumenenewa na Mungu tuanze kanisa Malaa, this was the very first premises ambao tulikuja kuuliza nyumba. In fact tuliingia hata kwa hiyo gate tukakaa na wale huko tukarudi huku, but wakati huo haikuwezekana, lakini nearly 3 years, in fact imebakia tu mwezi mmoja ijae 3 years, na tukihesabu ile mwezi ambao tulikuwa tunatafutia church ndio tuanze, which means ni exactly 3 years. 3 years down the line we are back here. So nikajua kuna kitu Mungu anaanzisha na anakianzisha na makusudi ambayo yalikuwa ni yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu atatusaidia sana tupate kuelewa ni nini hasa ambayo anahitaji, nasi tutafanya hivyo kwa sababu we can't fail to do the will of God. Nataka nihubiri kuhusu the faith that works. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani inayofanya kazi. Maana kuna mstari watu wengi wamesoma sana ambayo inasema imani bila matendo imekufa. Lakini sasa sitaki tuseme imani bila matendo, nataka tuseme ya kwamba the faith that works, because we need faith in us which must work and by all means should work for what we need. Because faith is what should help you in every need that you have in your life. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila hitaji lolote, liwe la kimwili, liwe la kiroho, imani ndiyo unayohitaji ndio hilo jambo lifanyike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In fact, when we talk of faith, it is very broad because hata watu ambao sio wa dunia wanaitumia, lakini hawaitumii spiritually, wanaitumia kwa njia yao. Everybody operates in faith and everybody needs faith. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, when we talk about the faith that works, ina maana ya kwamba you can have faith but it is not working. Very possible. And that is why at many times Jesus came to a point of telling his disciples, "You of a little faith, why have you doubted?" Which means you have the faith, but the faith is not working. A very good example, ijapokuwa sio mahali ambapo tunasoma saizi. Peter akiwa ametembea kwenye maji, aliongea na Yesu kwanza akamuuliza, "Master, can I come?" And the master said, "Yes, you can come." Immediately akaanza kutembea kwa maji kwa sababu the faith was working. Immediately when the faith stopped working, he began to sink. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na imani wakati inapofanya kazi, mpendwa, let me tell you there is nothing that you cannot do. Kabisa. In fact, because faith is the most strongest currency. Unajua nimekuwa nikiona wakirank the strongest currency in the world, nikaona wanataja Kuwait. Kuwait imeshinda dola, imeshinda sterling pound, imeshinda euro na hizo vitu zingine zote. Kuwait dollar is the strongest. But ukweli ambao ninajua, faith is the strongest currency. Because with faith you can transact anywhere, you can transact anything. As long as it is working. Hallelujah.
Amen.
Luke chapter 7 verse 1 to verse 10. It is a passage that talks about the faith of the centurion. Luke chapter 7 verse 1. Tutasoma to verse 10. Then by the grace of God we will have a way of elaborating and the Lord will have really helped us. The Bible says, when Jesus had finished saying all this, To the people who were listening, he entered Capernaum. There, a centurion servant who his master valued highly was sick and about to die. The centurion heard of Jesus. In fact, nataka usikize vizuri sana. Heard of Jesus. Alisikia kumuhusu Yesu. And sent some elders of the Jews to him, asking him to come and heal his servant. When they came to Jesus, they pleaded earnestly with him, "This man deserves to have you do this." Nataka umark hiyo number 4 because that is where I will dwell. When they came to Jesus, they pleaded earnestly with him, "This man deserves to have you do this, because he loves our nation and has built our synagogue." Verse 6. So Jesus went with them. He was not far from the house when the centurion sent friends to say to him, "Lord, do not trouble yourself, for I do not deserve to have you come under my roof. That is why I did not even consider myself worthy to come to you. But say the word, and my servant will be healed. For I myself am a man under authority, with soldiers under me. I tell this one, 'Go,' and he goes. I tell that one, 'Come,' and he comes. And I say to my servant, 'Do this,' and he does it." Verse 9. When Jesus heard this, he was amazed at him. And turning to the crowd following him, he said, "I tell you the truth, I have not found such a great faith even in Israel." Then the men who had been sent returned to the house and found the servant well. Praise the Lord.
Amen.
I've said I want to speak briefly about the faith that works. Na hapa we are coming to a story of one man, kwa Kiswahili anaitwa Akida, who was mwanajeshi, mkuu wa jeshi. Let me use it there because that is how it is elaborated. Alikuwa ni mkuu wa jeshi na akawa amegonjeka sana kiwango kwamba ilikuwa imejulikana ya kwamba ataenda kuishi miaka tu michache na atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya hali yake ambayo ilikuwa imeleta shida sana, na watu wakawa wamesema ya kwamba huyo ni yule ambaye wangelipenda sana aishi. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wamependa sana aishi. Ni watu wanasema, sio yeye. Praise the Lord.
Amen.
Wakajua ya kwamba as it is, kuna uwezekano mkubwa asipoishi, kuna kikundi cha watu ambacho hakitafurahia, na wakawa wanasema ya kwamba huyo jamaa alikuwa amedhaminiwa sana, whom his master valued highly. Alikuwa amedhaminiwa sana. Yani, by the way, let me say this and I want you to understand me very well. In every leadership, there are people who are highly valued. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila uongozi, hata kwa serikali ya Kenya saizi, kuna watu wanadhaminiwa kuliko wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kanisani kuna watu wenye mchungaji anadhamini sana, kuna watu ambao Mungu anadhamini sana, maana hao watu wote wana viwango tofauti vya mchango kwa sababu ya sera na makusudi ya nini, na makusudi ya nchi ama ya shughuli zozote ambazo zinahitajika. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya hiyo dhamana, Biblia inasema ya kwamba huyu mpendwa akawa amedhaminiwa sana, na ikawa ni ya muhimu ya kwamba yeye aishi. Bwana Yesu asifiwe. If I may just ask, mimi na wewe mbele ya Mungu kuna dhamana ambayo Mungu anaweza akaiona na aseme ya kwamba huyu anastahili aishi. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa kuna shida, ninaweza onekana mbele ya Mungu wa dhamana na aseme ya kwamba huyu mtumishi wangu Pastor Martin Ambeva, yeye anastahili aishi. Ni kwa sababu kuna jambo ambalo asipolishughulikia kutakuwa na gap. Bwana Yesu asifiwe. This is the reason why I want to tell the church today that if you have your faith, let that faith work. Because it is through that ndio Mungu anaweza sema kulingana na imani yake, kazi zake na matendo yake, huyu anastahili. Maana hata wanadamu wanaoishi ni hivyo huwa wanatuwazia. Even in the family where we come from, kuna watu wakituangalia wanajua tuna dhamana ambayo inastahili tukue pale wakati wowote. Na ndio unaona kuna wakati mwingi, wakati mikutano inafanyika kwa jamii, kuna zile jamii zenye mtu fulani asipofika mkutano hautafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Haitafanyika. It is until afike ndio itakuwa considered tumefanya mkutano. Kwa hivyo hapa kukawa na ile need ya kwamba Mungu akasema, ambaye ni Yesu, ninataka niende, maana mumesema mambo mengi sana kuhusu huyu mpendwa, na itabidi niende na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla hajafika hata mahali pa kuenda, the master ambaye alikuwa ako mahali pale akasema ya kwamba because yule mwenye alikuwa ni mgonjwa alikuwa kwa nyumba yake, akasema wewe haustahili kuenda kwa nyumba yangu, maana wewe ni mkubwa sana, just say a word. Bwana Yesu asifiwe. Just say a word and it will be fine. Na Yesu akawa tayari aseme jambo ili huyo mpendwa afanye nini? Apone. Lakini kabla haijafika pale, there is something that I want you to understand very well, because that is where our main topic is. In verse 3, the Bible says, the centurion heard of Jesus and sent some elders of the Jews to him. Akasikia kuhusu Yesu. Imani ambayo tuko nayo haiwezi jengeka kama hujasikia kuhusu Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kusikia kuhusu Pastor Martin. No. Sio kusikia about Joy Community Faith Church. No. It is about hearing about this Jesus. Hiyo tu. Na ndio maana injili ambayo tunahubiri ni lazima iwe inazunguka kuhusu Yesu. Watu ambao tunakutana na wao lazima wasikie kuhusu Yesu. Jambo lolote ambalo tunalifanya lazima lizungukie kuhusu Yesu. The Bible says faith comes by hearing and hearing the message of Christ. So the message that we are preaching and the message that we ought to preach must be evolving around Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimewaambia kanisani mimi mara nyingi, hata mtu anikasirishe aje, nikifika kwa madhabahu hapa siwezi taja jina yake. Hata mtu anifurahishe aje, nikifika hapa siwezi taja kumuhusu. Mimi ninashughulika na nani? Yesu. Nyinyi mkiketi hapo, ninapopata nafasi ya kusimama, chenye ninafaa niseme sana Na hiyo ndio kazi ambayo nimeitiwa, ni kuwaambia kuhusu Yesu. Na unapoambiwa kuhusu Yesu, inafaa uambiwe Yesu anaweza kufanya nini. Maana when you know what Jesus is able to do, that is when you get faith.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninapokuambia Yesu anaweza kuinua, wewe ndani ya moyo wako unakuwa na imani. Sasa unaenda nje kufanyisha imani hiyo kazi. Ninapokuambia Yesu anabariki, wewe unajazwa na imani ya kwamba Jesus is able to bless. When I tell you Jesus is a healer, is able to heal you, unabeba ndani ya moyo wako imani ya kwamba Yesu anaponya. And it is very important that in everything we do, lazima to spare a larger percentage of telling people about Jesus. Let people hear about Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu kingine twahitaji kusema. In fact, most of our time seated together, inafaa tukuwe tunaongelea kuhusu Yesu kuliko mambo mengine yote. Kitu ambacho kimekosekana kwa dunia ambayo tunaishi saizi ni watu kusikia kuhusu Yesu. I sometimes sit down watching television, especially secular television. Unapata mambo yenye nazungumziwa yote, hata yenye wanatuambia ni news, it is not news because news should be about Jesus. Utasikia fulani ameua fulani, sijui fulani amefanya nini. Yaani vituko tu, yaani tunazunguka tu na habari za vituko, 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 vituko. Alafu tunajazwa na mambo ambayo ni ya kupunguza imani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana saizi hakuna siku nimewahi watch news nikakosa kupata habari ya vifo. It is either by accident, it is either by watu kuuana, it is either by what. Na sasa mingi ambayo imekuwa imetamba sana ni mauaji ya mapenzi. Na mauaji ya mapenzi imekuja imefanya watu ambao ni wachanga wenye tunawaombea ya kwamba nao wanapokuwa waingie kwa ndoa wanasema ndoa ni scam. Maana wamewatch news mpaka wameona hii ukiingia utakuwa umeingia kwa kifo. In fact, I've met so many wanasema wewe ukiingia kwa ndoa wewe ndio umeingia kwa kifo. They don't believe in marriage anymore. Maana ndani mwao hawana habari ya Yesu. Hallelujah.
Amen.
They have not heard about Jesus. What they have heard ni hiyo mambo ambayo tunaongelea. By the way, if you can just find your time, you sit down and watch things that can build your faith, you cannot think like them. Because your faith will only come by hearing. And the positive faith will come when you hear about Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Surely. In verse 3 inatuambia vizuri kwamba the centurion heard of Jesus and sent some elders from Jews to him. Kama hangelikuwa amesikia kuhusu Yesu, na huyu mtu sio mtu ambaye anamjua Mungu. Walikuwa miongoni mwa wale watu ambao walikuwa wanaaminika, hawajui kuhusu Yesu, hawadhamini Yesu, hata hawatambui Yesu. Lakini licha ya hiyo yote, walisikia kuhusu nani? Yesu. Sasa wapendwa, I think sasa tunatoka ile bracket ambayo huwa nawaambia ukienda nyumbani hubiria mtu mmoja akuje church. Alafu unasikia mtu anakuambia mimi nimejaribu hata kuambia majirani wangu hawasikii. Wamesikia, ni vile haijafika wakati wa wao kusema tunataka tumwelewe Yesu. So never stop talking about Jesus. Let people hear about Jesus. Because when they hear about Jesus, it's when they will get the faith. Na kitu chenye tunahitaji ni kwamba wapate kwanza imani, ndiposa sasa tuwafunze how to implement the faith which they have. Verse 4, where I said I will major. Nataka sisi sote tuangalie verse 4. Inasema, when they came to Jesus, they pleaded earnestly with him. Yaani walimulilia wakamwomba wakamwambia, Yesu tafadhali.
Oh, hallelujah.
Amen.
Ni wale wenye walitumwa, lakini wameenda kwa Yesu wakiwa wanamulilia sana, wanamwambia please Jesus, huyu tu mwenye umesikia tunahitaji apone, tafadhali huyu ndiye tunayeshughulika naye sana, na utusaidie kwa vyovyote vile mpaka uhakikishe amefanya nini, amepona. Sikiza vile verse 4 inaendelea ikisema, this man deserves you to do this. Yaani huyu mtu anastahili. Hii sio ate tuna fake. Tukianza kuchagua watu ambao wanastahili, this man deserves. Bwana Yesu asifiwe. In fact, that word deserve ilifanya my heart melted. Do I really deserve? Do you really deserve? A simple question to ask yourself. Unajua katika hali ya kimahitaji, I always say at a time we get what we need, but also at a time we get what we deserve. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When we get what we need, we get just to survive. But when we get what we deserve, we get to go to another level. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio unaona hata Yesu kuna wakati huwa anashughulikia tu mahitaji yetu tu kwa sababu anatupenda na hataki tukufe, na sisi ni Wakristo. So yaani tushughuli tu kidogo kidogo tu. Ulikuwa unataka mkate umepata. Ulikuwa unataka maji umepata. Ulikuwa unataka sijui nika school fees umepata. Yaani kuna tu vitu tu zenye ni za mahitaji tu. But when you know what you deserve and he gives you what you deserve, you will soar above the needs. Sasa hapa huyu hakukuwa anataka ma painkillers. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuenda kwa Yesu ya kwamba pee painkillers hiyo uchungu tu imuondokee. Huyu tunahitaji apone kabisa kabisa kabisa.
Mm.
In fact, I love what the Bible says. Ya kwamba this man deserves to have you do this. Hii, yani ni kama wali point. Hii ndio tunahitaji. We need this one kwa huyu jamaa. Nasikiza vile namalizia inasema ya kwamba because you know there is a reason. In fact, let me just go back kidogo. Before Jesus does this, what you deserve, there is a reason.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
There is a reason. Madam anaweza kutuambia hapa kama wanakuaga na wakati wa wana award wa wanafunzi na staff. You don't award somebody kama hakuna sababu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And there is a time I think Pastor Morara ndio alituambia hata hapa kanisani sisi tutaanza kuaward watu. Nilikuwa nasema mwisho wa mwaka tutakuwa tunaangalia ni nani huyo tutamfanyia ka kitu kidogo tumaward.
Mm.
Do you think tunaweza amuka tu na tuseme sasa ni wewe, wacha tukupe? There must be a reason for why this is done. And for this man, that reason is now in verse 5. Because he loves our nation. That is number one. Huyu mtu anapenda taifa letu.
Mm. Mm.
Na huyu mtu kwa sababu anapenda taifa letu as number one. Number two, ametujengea sinagogi.
Mhm. Umejenga kanisa.
Kwa hivyo kwa sababu hizi vitu viwili lazima utamtendea hii.
Mhm.
And that is why we are coming back now to the church of Christians.
Today.
Kuna Wakristo ambao tunaingia kanisani ndiyo tunampenda Yesu kabisa, hata Yesu anajua tunampenda, lakini we are not in love with our church.
Mhm. Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Loving the nation is loving the church. As a Christian, jamani, nimewaambia hakukuwa mtu wa kanisa, lakini alijengea watu kanisa and he loved the nation.
Mm. Mhm.
Akikuwa mkubwa kwa jeshi, huyu mtu kumaanisha hakuwahi nyanyasa hata raia. It was not so. Now coming back to the church, for your faith to work, there are things that you must do, and number one, you must love your church. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabisa. Yaani kuna kitu chenye unaweza Ukabeba mzigo wa kanisa ni kama wewe ndio hiyo kanisa. Do you know the reason why Peter deserved everything hata baada ya kumkana Yesu wakati kimeumana, lakini Yesu bado alikuwa anatembea tu naye na akampenda na akaona huyu ndio mwenye nahitaji. Ni kwa sababu Yesu alipendwa na Peter sana. And you remember akimuuliza mara tatu swali, "Peter, do you love me?" Akasema yes. Akaambiwa, "Feed my sheep." Mara ya pili, "Peter, do you love me?" Akasema, "Yes, master, you know." Akaambiwa tena, "Feed my sheep." Tena mara ya tatu akaulizwa, "Peter, do you love me?" Because hata Yesu mwenyewe alikuwa amejua Peter ananipenda. You can imagine Peter anatembea na Yesu, alafu inafika mahali wa jamaa wanakuja wanaanza kuletea Yesu shida. Na ni kama Yesu alikuwa nani, Peter ni kama alikuwa Masai, alikuwa na kitu hapa akachomoa shwa. Masikio chini cha. Maana alikuwa anatetea mwenye anapenda. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe unaweza penda kanisa mpaka uitetee. Hata ukisikia mtu akiongea pale kitu ambacho ni negative, unamwambia boss, wewe kanisa letu achana nao. Mimi hata sasa kama ni mkono tutawacha ya kimwili ya kiroho, tuanze ya kimwili. Wewe huwezi kukulemea church yetu. Love your church. It is a secret. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna vitu zenye ukipenda kanisa lazima utavifanya. So many things. In fact, mtu mwenye anapenda kanisa hata wahi tamani kukosa kanisani. And by the way, when we began praying leo asubuhi tumeanza ombi la kwanza tuliomba ya kwamba watu wapende kanisa.
Mm.
Maana Daudi alisema kwamba anapenda kukaa kwenye hekalu.
Kali.
That's the scripture we were using. Unapoonyesha kwamba unapenda kanisa, Mungu anajuanga huyu ana service vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini you can imagine every time tunakuuliza mpendwa, uko wapi? Kila mara tunakufuata, kila mara, na hata ukifika, yani ni kama tu unaumwa, unashindwa ibada itaisha saa ngapi uchomoke. Yani everything is just like it is not well. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapopenda kanisa mpendwa kabisa, mpaka kukue kunaweza andikwa kwa Biblia kwamba huyu anapenda kanisa, vile huyu akida alikuwa amependa taifa. You know, it is something that you can love. Uweke ndani ya moyo wako mawazo na useme ya kwamba mimi na kanisa ni kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kusije kukawe na vile unaweza tenganishwa na kanisa. I told you last Sunday tukiwa na ibada ya nyumbani nikawaambia nilitoka on a Sunday morning Lodwar nikienda Kakuma. And I think Happy akikuja tutamwambia kama amewahi shuhudia hiyo kitu awaambie ndio tukue mashahidi wawili. Nilipita on my way to Kakuma napata miti ya miiba iko hivi mahali chini, watu wamekaa mapema wanaabudu, hawana keyboard, hawana kiti, hawana hata stand yoyote, hawana nini, yani na inafaa wafike pale mapema, maana ikisonga jua kidogo ichape hapo, wajamaa watachomeka waishi. But those people, they are there very early and they worship. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unajua Waturkana wako na kiti fulani huwa wanatembea nayo, ni kakitu tu kadogo, sijui ni kasilaha pia ni kiti. So akifika mahali yeye anaweka chini, anakaa. Kumaanisha kila mtu anakuja na kiti yake akikuja church. Maana huko hakuna ya plastiki. Kila mtu amebeba kale kake akikuja church. Saizi hapa tungesema hatuna viti, kila mtu beba plastiki moja kutoka kwako. Ungesikia, ah, pasi ametuzoea bwana. Yaani hawezi tafuta tu viti za church tukalie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima uonyeshe ya kwamba mimi ninapenda kanisa. Ndio nimesikia kumuhusu Yesu. That's number one. I have the faith. But now how will it work? Let it work by loving the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwezekana tukisema hata tuko na ibada ya saa 11 asubuhi, kila mtu ako hapa kweli.
Mm.
Na haujakuja kwa sababu uko na shida, umekuja kwa sababu umekuja kumwabudu nani? Mungu. Namba 2, ikakuja ikasema ya kwamba ni kwa sababu ametujengea sinagogi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, one thing that has challenged my life in ministry, mama hiyo anaweza kuwashuhudia sana. Mimi nikiwa na pesa, kama kuna kitu chenye huwa nafikiria kwanza ni kanisa. Huwa najiuliza kwa pesa ambazo nimepata ni kiwango gani nitahakikisha imeenda church. Bwana Yesu asifiwe. Na sio tu imeenda church kwa sadaka, maana sadaka na fungu la kumi hiyo ni lazima. Hiyo hata hatuwezi bargain na Yesu. Lakini inafika mahali wakiangalia speaker, 500 yako iko hapo pale ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakiangalia kiti yako iko pale moja. Wakiangalia taa, balbu yako iko hapo. Wakiangalia vitambaa wanapata zako ziko hapo. At least inafaa kukuwe na kitu kimoja ambacho hata Yesu akikumbushwa kuhusu hiyo anasema yenyewe hii ni ukweli, I must do something. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nifanye kitu. Na ndio ni vyema wapendwa, nisisitize hili jambo ndio mjue. Kanisani, unapoingia kanisani, wewe tafuta mwenyewe kitu ambacho unaweza ukafanya bila kushurutishwa. And you know, giving it is not all about money. Bwana Yesu asifiwe. The first sacrifice that I've ever known in the Bible inasema, give your bodies as a living sacrifice. Unapofika kanisani jiulize, mimi najihusisha wapi yenye watajua nimetumia hii kujenga kanisa. Hata kama sikukuwa na pesa, nilifika mapema nikafagia kanisa. There is a clip I was watching, I don't know whether it was acting ama ilikuwa ni ya ukweli. And I think hata nyinyi mmewatch, maana nyinyi watu mko kwa mtandao sana. There is a lady who used to sweep the church. Alikuwa anafika, anaosha, anafagia, anapanguza viti, yako kwa macho kule anaosha. So kukawa na jamaa moja ambaye alikuja akamwona sana mpaka akamhurumia, akamwambia ni kama wewe unanga kazi, si nikupe kazi? Na akampa kadi yake akamwambia unitafute nikuajiri. Akamwambia sawa, nisaidie kadi yako nitakutafuta. Na akamwambia na mimi wacha nikupe yangu. Alipotoka hivi, ile gari alienda kufungua ndio atoe kadi yake apeane. Ule hata hakungoja ile kadi, maana aliaibika sana. Maana kwa yule mawazo yake yalikuwa ukifanya kazi kama hizo kwa kanisa wewe uko na shida sana. It is not so. Bwana Yesu asifiwe. And that is why I'm one person. Mkisema tunapaka rangi hapa, sitakuja na suti. Nitakuja tupake na nyinyi, tutagonga misumari na nyinyi. I've learned a secret. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawaambia siku nyingine masomo ambayo tumesoma ya servant leadership tukagraduate in water ilinisaidia sana. Maana nilijua kwamba ukikuwa mkubwa sio ya kwamba wewe ni boss. Sasa kuna vitu huwezi fanya, huwezi onekana umebeba cabbage unaingia nao church. No. Sasa huyu mpendwa wakawa wameconsider vitu viwili, kwamba amependa sana taifa lake na amewajengea sinagogi. Na inamaliza Biblia akasema, so Jesus went with them. Yesu aliwafuata sio kwa sababu ya kitu kingine, ni kwa sababu wameprove yule mtu ambaye anastahili kufanyiwa hizi vitu amefanya hiki na amefanya hiki, vitu viwili tu. So adding to your faith that you have, Wapendwa, lazima tupende kanisa na ni lazima tuchangie kwa growth ya kanisa. We must contribute to the growth of the church. Physically, spiritually, materially, hizo vitu zote lazima tuwe sehemu ya kuchangia. That is how this faith will work. Bwana Yesu asifiwe. Tusibebe tu imani ambayo imekufa. No. In fact, I am a very open leader. Mimi ukikuja kwangu na contribution hata ya kimawazo, niambie pastor, ningelipenda tufanye hivi, hii mwaka tufanye hivi, tukimaliza hivi, tujaribu hivi. I tell you I will buy it.
Mm.
Hakuna siku nitadharau any contribution. And I loved it from my spiritual father ambaye he has achieved a lot. Lakini siku moja tukiwa tumekaa naye akaniambia, ninatamani mtu ambaye anaweza akakuja kuongeza kwa vision ambayo niko nayo, we do something better than this. Na sasa hivi unaangalia vitu zenye amefanya, hata mpaka mimi mwenyewe najiuliza sasa hapa ni nini naweza changia? It's like amefanya kila kitu. But he's still open, he needs more. Bwana Yesu asifiwe. Na hatuwezi tukaenda mbali kama kanisa iwapo kila mtu kwa chenye ako nacho hachangii. Whatever you are best at, do it. And that is how you will be considered to be among those that God will do this. Na ninataka niwaambie, ijapokuwa hapa kulikuwa na shida ya mgonjwa, lakini mahitaji ya mwanadamu ni zaidi hata ya hapo. Kuna mtu anaweza kuwa analilia tu anataka school fees, lakini kwa rekodi yako wanapoenda kuangalia wanapata hata haistahili. Unaweza kuwa unalilia biashara yako ipanuke, lakini wakirudi kwa rekodi wanashindwa, huyu mtu hakuwahi penda kanisa, huyu mtu hakuwahi jenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe. I know of a man alikuwa chairman wa kanisa fulani kule Eldoret. Na wakiwa wanapiga hesabu ya kutafuta shamba ya kununua, wakaenda wakapata shamba mahali ambapo haikukuwa nzuri sana. Na yule bwana kwa sababu alikuwa na shamba kubwa nzuri mahali, lakini haikukuwa ile kiwango ambayo ilikuwa inahitajika, kulikuwa na ingine nyuma. Akaenda akaongelesha mwenye alikuwa na ile nyuma, akamwambia si tuuzie, tuunganishe hii tuweke church. Na akaambia church hii yangu kwa sababu iko na value ya pesa fulani, na hiyo pesa nitahitaji ninunue nyingine mahali. I want us to strike a deal. Tutafute pesa, you combine this, mnipe pesa niende ninunue ile ingine. And I tell you the truth, ikawa kanisa haina hizo pesa at that particular time. What they did, wakakaa chini wenyewe wakajiuliza tutafanyaje tu raise hizi pesa, na ilikuwa pesa mingi sana. I think it was over 50 million. And by then 50 million ilikuwa ni pesa mingi sana, and having it in mind in Eldoret. Now what they did, huyu chairman alisema, let me go and borrow money, lakini mnisaidie kufanya nini? Kulipa. Imagine the man went and bought that land na pesa ya loan. Na aliponunua kanisa nao mwingine akakuja na idea akaambia Reverend by then, saizi ni bishop. Reverend, what will you do? Tufanye mchezo fulani hapa, watu wakuwa wananunua ticket na 1,000. Alafu baada ya muda fulani tunafanya draw, mtu anawin nini? Gari ya Vitz. New brand. Sasa kwa lunch hour yao wakawa wanauza ticket, my friend. Na hiyo ticket unainunua sio hata kwa sababu unataka tu gari ya Vitz, lakini after all you will be rewarded kama utapatikana kwa winner. Lakini watu walikuwa wananunua wakichangia kulipa ile deni ya 50 million. And you know they did it the very first time when I was there, because I later on shifted from Eldoret. Mwenye aliwin hiyo Vitz alikuwa ni Asha, ambaye alikuwa anasimama kwa mlango na aliweka tu ticket moja ya 1K.
But to cut the story short, within a very short time walikuwa wamemaliza kulipa hiyo loan, and now that church has a very good land.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona vile yani kanisa inajengwa, niambie wale watu wakikaa mahali, hata sasa pasta yao aanze kulilia Mungu kwa niaba yao, atakosa kusikia? Kama ulikuwa unataka gari, Mungu atahakikisha hata kama wewe hukuwini ile vitu, kuna vile Mungu atashughulika tu upate gari. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa unataka ndoa, Mungu atasababisha upate mke ama mume mzuri, because you deserve that by what you did. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hilo ndio jambo lenye wapendwa nataka nisisitize sana na mlijue, mjue kwamba there are things that you don't just get because you get them. It is because you deserve them.
Amen.
Lazima kukuwe na sababu. Na sisi tu tukue kwa hiyo sehemu ya kukua kwa sababu ya kupewa. Let us continue. Nataka tumalizie. Anaendelea akasema, he was not far from the house when the centurion sent friends to say to him, Lord, do not trouble yourself, for I do not deserve to have you come under my roof. Sasa Yesu alipokuwa amekubali na ameitikia kwenda katika ile nyumba, kabla hajafika akakutana tena na jeshi la watu linamwambia, wamesema wewe hata usikuje, tulia tu, maana mahali ambapo unafaa ukuje tunaona sisi ni wadogo sana, na kwa hivyo just say a word. Now let me come to that. Just say a word and my servant will be healed. The faith that works must be something internal, kitu ya ndani yenye wewe unashawishika na inaweza fanyika even from far. Bwana Yesu asifiwe. Assuming it was a church, hapa ni watu wako kanisani, wangesema Yesu lazima ufike utuwekee mikono, maana usipotuwekea mikono hatutapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kwa ufupi nataka niwaambie, you can have a church which will not lay hands on you and you'll be blessed.
Amen.
You can have a church where you are not being laid hands on and you'll be healed. Ni lazima tuwe na kanisa ambayo sio lazima uangushwe chini ndio ujue hiyo kanisa iko na nguvu.
Mm.
Yaani Yesu alifika mahali akasema, sijaona imani kama hii Israeli yote. Maana hawa wamejua ya kwamba katika hali ya mimi kuhitaji kuona jambo likifanyika, sio lazima lifanyike ni kwa sababu ya Yesu amefika mahali pale. Litafanyika ni kwa sababu Yesu amesema neno. Sema neno moja tu nami nitapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia Yesu, mimi ni mkubwa mahali na ninaambia wadogo wangu fanya hivi, wanafanya. Nenda huko, wanaenda. Hata wewe unaweza ukaniambia na hiyo itafanyika. Wapendwa, why can't we have kanisa ambayo watu watakuwa na imani hadi siku moja tutakuja tufanye service ya kuimba tu, hata tusihubiriwe na tusiombewe na twende home, lakini still miujiza ifanyike.
Mm. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tuimbe tu, tuabudu, tusifu, tukimaliza tushiriki neema na watu waende home. Lakini bado kuna baraka mahali pale. Unajua kuna mtu kwa Biblia pia alikuwa ni mwanajeshi, alikuwa anaitwa Naaman. Naaman alipofika kwa nabii, nabii akamwambia, si uende kwa mto pale ujitumbukize mara saba, ukitoka hivi mambo yako itakuwa imekamilika. Akajama, akasema, mimi nilikuwa nafikiri huyu nabii ataniwekea mikono. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa najua nitawekewa mikono. Nilikuwa najua labda atanimwagia mafuta anipake ngozi yangu yote kabisa ndio irudi laini.
Maana kuna watu ambao matarajio yao yako hapo. Bwana Yesu asifiwe. Have you ever gone to somebody's house, mnafika hivi na anakuambia sasa chakula iko tayari tukule, na hajaombea, wewe umefikiria labda hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Because we are so much spiritual mpaka unauliza, yani kwa nini hujaombea chakula? Kuna mstari nilisoma Paulo akawa ameandika akasema, na mkipewa chakula na wanaoamini mkule bila kuuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe. Ule mtu bora anaamini, yaani bora ni Mkristo, akikupea chakula usianze kumuuliza hii ni nyama ya bata, hii ni ya nini, na umeiombea imetakaswa. O sijui anasema kwamba mkule bila kuuliza nini maswali, kwa sababu sio kila kitu kitaenda kwa ile line yenye wewe unafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Maana ushuhuda ambao sisi tunaupata hatuupati kwa sababu tulimwagiwa mafuta, tuliwekewa mikono, tulisafiri, sijui tukaona nani mahali, sijui tuliita nani akafanya nini. No, it is because in ourselves we have a faith inbuilt. Yaani ndani mwetu kuna imani ambayo imeshajengeka na ni imani ya kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua wapendwa, inawezekana, inawezekana kabisa ya kwamba ndani mwetu tunaweza tukasema wacha Yesu aseme tu akiwa penyako. And that's why preachers are the representatives. Born again people are ambassadors. In fact, the Bible says that we are ambassadors of Christ. So wakati tunahitaji Yesu aseme, hata wewe unaweza ukasema kwa niaba ya Yesu. Nikikutuma mahali, enda ombea mtu. Usikuje kuniitisha mafuta uniambie nichotee mafuta kidogo niende nao pastor. Ninataka hii ya madhabahu tu ndio itafanya kazi. Wewe enda kwa sababu nimekutuma, nimekuambia enda. And you have God in you. The Bible says that who is in us is greater than the one who is in the world. Kwa hivyo wewe ukitumwa na the authority ya mwenye yako ndani mwako, you do things. Hallelujah. Na ndio ninatamani kanisa letu liwe kanisa la aina hii. Let me just speak briefly. Natamani tuwe na kanisa ambalo pastor ako powerful na mshirika pia ako powerful.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati uko na shida kwako, unaweza ukafanya jambo bila wasiwasi na bila kuniita. Bwana Yesu asifiwe. You can do it without even calling me. There's a day nilikuwa na mtumishi mahali, and I think hata tulikuwa na my wife. Mshirika akampigia akamwambia, "Nabii, nimeona panya kwa nyumba. Panya, panya, panya inanisumbua." Sasa huyu nabii naye akacheka tu. I remember was driving, akamuuliza sasa tufanyaje? Kuja, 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 kuja. Sasa nilibidi nikamishe vitu nikaambia huyo nabii, bwana, panya zinakuanga kwa nyumba, hata mimi kwangu nilikutana na panya siku ingine. Usione panya ukafikiria ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. A normal rat. Lakini mtu amekuwa na shida mpaka sasa hiyo panya inafanya aite nabii. Anyway, inaweza kuwa ni mapepo. Si wewe kemea.
Mhm.
What will happen wakati utanipigia simu upate simu yangu iliisha moto, mimi ni mteja na ni mimi unategemea. Hapo ndo tutarudi sasa mahali pa say a word. Wewe mwenyewe kwa magoti yako unaambia Mungu, wewe sema neno moja, hii hali yenye iko kwangu ifanye nini? Ibadilike. And that's why the best church I may want to have, it is a church which I will empower the members to be powerful. Bwana Yesu asifiwe.
If I empower you to be powerful, you reduce the work that I do.
Mm.
Maana tukisema kila Sunday ni kuombea watu na kuangusha, kila Sunday ni kuombea. Okay, that is a ministry for their own. Lakini huwa najiuliza swali moja. Na kanisa tukifikisha watu 10,000 hii Malaa, sasa inafaa niwaombee, mkiangushwa, mnaamushwa. Tunaweza fanya ibada moja 14 days haijaisha. Maana kila mtu anahitaji awekewe mkono aanguke ndio ajue ibada imekuwa mzuri ndio aamushwe. Surely. We can say a word. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Unaweza ukajitabiria wewe mwenyewe because your faith is working. Hallelujah.
Amen.
Hey. Imagine. Unaweza ukatangazia watoto wako useme mimi watoto wangu wataishi maisha marefu na wataishi maisha mazuri na watakuwa wa baraka bila kuita pastor. Maana pastor alikufunza akakuempower and you are powerful. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini if you don't want to be empowered, that is when you will have a problem. Kwa hivyo wapendwa, Yesu akaitikia akasema ya kwamba basi nitaenda na nyinyi. Na Biblia inasema alipoenenda akafika mahali, wakarudi wakakutana naye njiani, wakamwambia wewe haustahili kukuja nasi, sema tu neno. Likamshangaza, hiyo imani ikashangaza Yesu, akasema na Israeli mzima sijawahi ona imani kama hii. Na walipokuwa bado wanaongea hayo, Biblia inasema kwa mstari wa 10 pale mwisho ya kwamba walipokuwa bado wanaongea, wale wakatoka wakaenda nyumbani, na wakifika nyumbani wakapata yule ambaye alikuwa ni mgonjwa ako sawa. He was well. Bwana Yesu asifiwe. Hebu imagine hata tuko church hapa na wewe ulikuwa na mahitaji, kuna mtu ulikuwa unaaminia uponyaji wake na ako Kenyatta Hospital. Wewe uko hapa, uko kwa ibada na Kenyatta Hospital uponyaji unapatikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe uko hapa kwa ibada unaaminia Yesu, na mtu ambaye ulikuwa unatamani apate kazi akiwa Thika anapata kazi.
Mm.
Uko hapa kwa ibada unaendelea na ibada yako kawaida. Mtu ambaye ulikuwa unataka afanikiwe kwa njia fulani, hata akiwa kule ushago unasikia mambo yamefanyika. By the way, kuna vitu zenye hatutaishi kwa barabara. Pastor, twende kwetu uanoint shamba yetu, siku hizi mahindi huwa haimei. Mimi ndio huyo na mafuta. Tunaenda kwa shamba.
Mtoe sadaka.
Mtoe sadaka. Tena siku ingine mnitoe, oh, twende kwetu kuna miti tunaionanga pale kwa kona ni kama iko na vitu. Mimi na jembe sasa tena tunatoa. Ndio kunaweza kuwa kuna kitu tunatangaza mimi na wewe hapa inafanyika kule nyumbani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna kitu kitatoroka chenyewe, because we don't need to be traversing all over. We need the faith that will work. Lakini hata itakapokuwa inafanya kazi, wacha ifanye kazi kukiwa na vitu viwili, ya kwamba wewe unapenda kanisa na wewe umejenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Let us have a reason for why God will do that for you. Na kuna vitu zingine inafaa mjue, kuna vitu zingine hata hazitawahi ombewa.
Mm.
Kuna kitu wewe unafanya na Mungu naye anafanya upande mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kuna kitu unaweza fanya hivi, dakika chache zikiisha, Mungu naye amekufanyia yenye ulikuwa unafikiria zaidi ya yenye ulikuwa na hata unahitaji.
Mm.
I've seen God doing it. Sio mara ya kwanza, sio mara ya pili.
Mm.
I have seen God doing it. Sasa katika ile hali ya kukosa hiyo imani, mtu anaweza jiuliza, na nikiamua niende kwa hii ibada niwache shughuli fulani itakuwaje? Nilikuwa na mgonjwa nyumbani, atakuwaje? Nitapata akiwa sawa? Kuna mshirika mmoja tulikuwa naye na akawa na wasiwasi, amepigiwa simu, kuna mtu mgonjwa mahali, na akawa atoke kwa ibada. So akaniambia, "Pastor, si uniombee kabla nitoke." Nikamwambia siwezi kuombea na hata utoke, maana penye unataka ukimbie, wewe sio daktari, unaenda kufanya nini? You're not the doctor. Wewe unajua kutibu ile ugonjwa umeambiwa? Hapana.
Unakimbia kufanya nini? Kama ni pesa, si utumanishe? Na hata kabla ya pesa, si utume maombi huko kwanza. So tulipofanya argument kidogo, akanielewa. What we did, alikubali sasa tufanye maombi, na tulipofanya maombi tukimaliza, akaniambia wacha ni relax, tumalize ibada alafu nitaenda. Alipomaliza ibada, maana nilimshauri hata afunge simu. Alipofungua simu akapata message, yule mgonjwa amepata nafuu, hata hawaendi hospitali tena na ako sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asipo as it was, hivyo tu. And it is the same faith that I'm building in you. Mkae mjue ya kwamba kuna kitu Mungu anaweza akakutumia wewe. And I want you to practice. By the way, let me finish my sermon by telling you, go and practice your faith.
Amen.
Jaribu hiyo imani yako ujue inafanya kazi ama haifanyi. Long time ago, there is a time nilikuwa sasa nimeanza kazi ya kuhubiri. My step brother akawa hasikii vizuri. Sasa hizi ni kijana mkubwa sana. By then alikuwa kama mtoto tu kama Gift. Nikapitia hivi hapo home nikapata amegonjeka, amegonjeka, amegonjeka ile hatari. Na the mother now, who is my stepmother, hana pesa ya hospitali. Na ikawa mimi sina by then. Hata yani unasikia ile mtu yenye mtu anakuambia sina hata bob, ilikuwa kweli sina hata bob. Nikajiuliza, hii imani yangu nimewahi ifanyia kazi kweli? Nikachukua kijana nikamtoa pale mbele, maana sikukuwa nataka waone nikimwombea, na unajua sio watu wachache wanaweza kushuku. Nikamchukua nikambeba, tukakuja naye hivi nje, tukazunguka, nikaenda nyuma ya nyumba, nikapiga magoti, nikamwekea mikono. Sasa hiyo unajua ninaomba nikiangalia kuna mtu ananiona but I'm practicing my faith. Nilipoombea mtoto tu kama dakika 2 nikasema amen, nikiamuka nikambeba, nikamrudisha. The same day huyo mtoto alipona kabisa.
Amen.
Alipona.
Amen.
Na by the way sijawahi waambia hata niliambia huyo mtoto. Mimi nilinyamaza tu, lakini nikajua kumbe ninaweza jichocha hii maneno. Kumbe inawezekana. By the way, it was my very first ever miracle to see God doing through me. Sikuwahi ona ingine. Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza. Ilinipa nguvu. Sasa ndio nikajua kumbe nimeitwa. Unajua nilikuwa nafikiria, unajua maneno saa zingine unaenda unajiuliza na nimeitwa na kama sijaitwa. Lakini through that nikajua Mungu hawezi nitumia tu hivyo kama kweli hajaniita. It really gave me the courage. Na chenye ilinisaidia hiyo ndio mwaka yenye nilikuwa naenda my first, in fact hata mwaka, in the next 3 months nilikuwa naenda Bujumbura. Mission yangu ya kwanza nje. Na kuambia wapendwa, nilienda kule bwana, Warundi walijua kuna mhubiri ametoka Kenya. Power. Maana sasa nilikuwa nimejichocha, si niko na evidence huku nyuma. Niliombea wale Warundi bwana. And God did it.
Amen.
Kabisa. Baada ya miezi 5 mimi ndio South Africa. Tena God did it. Yaani Mungu akajitukuza tu kwa njia fulani, nikajua kumbe mimi sikukuwa na practice my faith. That was where my problem was. Na hata wewe shida yako iko hapo.
Amen.
Anza kuombea vitu zingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa zingine fika mahali tu kataa useme pesa yangu haiendi kwa wale watu huko. Pesa yangu haiwezi potelea hapa, pesa yangu haiwezi. Saa zingine hata kama wazazi nafaa tuseme pesa yetu haiwezi potea. Hatuwezi somesha watoto alafu wakose kazi. Kwani tulikuwa tunafanya nini bwana? Let us practice our faith. Mtoto saa zingine akitoka hivi unamuombea, unamwambia wewe nataka ufanye nini? Uende usome, na ukisoma utafaulu na uta Bwana Yesu asifiwe. Wakati Adrian walikuwa wanafungua shule hii time yenye imeisha, nikawa sina pesa na anaenda shule. Hiyo siku tu yenye aliamka tu akavalishwa vizuri, ameogeshwa, amekaa smart, nikamwombea. Nikamwambia wewe utasoma, niwe niko na pesa, niwe sina. Na wewe utafaulu sana shuleni na mambo yako itakuwa mzuri, utalindwa kila. Yaani nikatangazia mtoto vitu. Nikarelease, nikasema sasa acha aende shule. Sikuwahi kutana na hata simu ya kudaiwa school fees. Mimi mwenyewe nilikuwa najipanga wakati nataka kujipanga. That is the faith that works. Kwa sababu unaweza wekwa kwa pressure yenye hauna saa hiyo, lakini uko na imani. Na hiyo imani itakusaidia kusolve hii problem unapongoja hii.
Ndio mambo ifanyike vile inafaa. Haleluya.
Amen.
Si muende mka practice imani yenu katika jina la Yesu.
Amen.
Yaani ukiwa nyumbani hata mzee yako ama mke wako ajue kwamba wewe umeitwa.
Amen.
Watoto wako wajue wewe umeitwa. Shida ambazo zinazunguka jamii yako zijue wewe sio wa hizo shida.
Amen. Yes.
Ya kwamba we have a solution which we never knew it was with us.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu, ombi langu ni akutumie kwa imani yako, that faith that works, may the Lord use you.
Amen.
Ifike mahali ujue ya kwamba it was not in vain kwamba uliokoka. Haleluya.
Amen.
Mungu siwabariki sana. Tusimame kwa miguu yetu.
Amen.
Hiyo imani yako.